E bwana, kuna story ambayo nilikuwekea siku mbili tatu hapo nyuma zikihusiana na huyu wa kuitwa Marioo pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia na Mimi Mars. Sasa kitu ambacho nataka nikuletee hii siku ya leo ni kile ambacho Marioo ameamua kukiendeleza. Tunafahamu ya kuwa kuna video ishawahi kutembea kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars wakiwa kwenye swimming pool nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini hiyo haikudhihirisha kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano au lolote lile. Lakini pia tunafahamu ya kuwa baadhi ya interview Mimi Mars alikuwa anazikataa kabisa, au akiulizwa maswali yanayokwenda kulenga lile tukio ambalo lilitokea kwenye swimming pool hataki kabisa kujibu maswali hayo, na ikawa hivyo tu. Kwa hiyo hakuna lolote ambalo liliweza kujulikana au kufahamika kutoka kwa wawili hao. Lakini sasa tunafahamu juzi Marioo, kama ulipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweka kwamba kama mtu yeyote ana uwezo wa kutaka kumuuliza swali basi amuulize na atajibu. Kwa alikuwa anajibu comment za mashabiki mbalimbali, yani unaweza kumuuliza swali lolote na akakujibu pale. Na swali moja ambalo aliulizwa ni kitu gani ambacho hatoweza kukisahau, yani kilimuumiza sana, na alionyesha kuongelea kwamba lile tukio la kumuona rafiki yake wa kike akiogelea kwenye swimming la blow, alikuwa anamaanisha Diamond Platnumz. Na ukiangalia zile za chini chini kuhusiana na huyu Marioo kuwa kwenye mahusiano na Mimi Mars, na tukio hilo ndo lilibisa moja kwa moja huyu Marioo alikuwa anamlenga Mimi Mars. Sasa siku hii ya leo bwana, tunaweza tukaona jambo jingine au tukawa tumeifahamu kapo nyingine na kapo ambayo kidogo inaweza ikashika watu wengi sana, wale wanapenda kufuatilia vitu kama hivi na kufahamu mambo yanayoendelea kwa mastaa wao, basi hii inaweza ikawa ni kapo ambayo ikawachukua watu wengi sana. Utaona hapa ameweza kuposti picha ya yeye na Mimi Mars, inamaanisha sasa hii ni kweli kwamba wawili hawa basi wako kwenye mahusiano kabisa, na kile ambacho amekiandika hapa na ukifuatilia story ambayo nilikupa hapo siku mbili utagundua kabisa kuna jambo fulani hapa. Ameweka picha hiyo ambayo nakuonyesha hapo akiwa yuko na huyo Mimi Mars na kuandika kwamba na nyumbani naweka swimming pool, si unapenda kuogelea? Yani hapa alimaanisha ile tukio ambayo nilikwambia, na ikaonekana labda anapenda kuogelea, kwa hiyo atamwekea swimming pool nyumbani huyu Mimi Mars ili asiweze tena kwenda kutaka kuogelea kwa Diamond Platnumz. Bwana, hii itakuwa ni kapo kubwa sana, na tunafahamu kabisa wawili hawa wamekuwa na story nyingi sana kwenye mitandao mbalimbali wakiandikwa kuwa wanahusishwa na kutoka kimahusiano. Sasa hii inaweza ikawa ni jambo jingine au ni kapo nyingine kubwa sana kutegemewa kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Nafahamu Mimi Mars ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia yupo kwenye maigizo mbalimbali, na huyu Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri, yani anaongelewa. Kwa hiyo hii kapo inaweza ikawa ni kapo kubwa sana kwa kapo ambazo zinategemea kufanya vizuri hapa nchini Tanzania. Bwana, hii ni Msasa Media, basi hakikisha umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online, na tuna YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Msasa Media. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.